Sema Wagalatia bwana, sasa hivi wamevuka mipaka katika ushirikina wao. Yaani haijawatosha kujiita mitume na manabii katika Ukristo wao, sasa hivi sasa wamevuka mipaka. Hebu msikilize Ligalatia hili. Sikiliza hili Ligalatia linasema nini.
Kuna sura inaitwa Suratu Radi. Hiyo Suratu Radi unaipiga mida ya saa 5 saa 6 hivi maji yanakuwa yameondoka baharini. Unaisoma hiyo mara 21. Suratu Radi unachanganya na Suratul Jin. Tabbat yada unazipiga mara 42. Alafu unaangalia mbinguni mpaka machozi yaanguke hivi. Yaani kuwa uangalie mpaka machozi yaanguke hivi. Unashangaa kitu kimeshuka kwenye mikono. Mikononi au inakuja inakupiga kwenye bega hapa, inaanguka chini. Wamekuletea wazee. Unaondoka nayo hiyo. Chochote utakachomwambia yeyote, mwanamke yoyote utakayemwambia I love you, harudii. Anakwambia nije wapi? Nije wapi? Hizo mara nyingi wanapewa wasanii hao. Au unakuta msanii anapendwa, anapendwa mpaka anasema hii inakuwaje?
Jamaa kawaza, akaona ni njia gani sasa ya kuwapiga. Kaona uganga wa Ukristo haumtoshi, yani ushirikina katika Ukristo haumtoshi. Akaona sasa aanze kuwadanganya watu kupitia Qur'ani al-Karim. Eti ukisoma Suratul Radi na ukachanganya Suratul Jini na sura nyingine, ukimwambia mwanamke chochote, umesoma wapi? Nani kakuambia? Yani, na utakuta watu wanapigwa kweli kweli kuhusiana na jambo hilo. Kuna watu watamfuata, mwalimu, jamani mnadanganywa uongo. Sikiliza yeye mwenyewe. Mimi baada ya kuona uongo huu ukawadhihirishia jamii, nikaona hakuna kumwacha. Tukamwita katika live na nikamuuliza mimi mwenyewe, bwana, haya ambayo ulikuwa unayasema umeyatoa wapi mzee? Sikiliza mwenyewe maneno gani ambayo aliyasema. Thibitishie watu ambao wanaokutizama na wanaokusikiliza kwa kile ambacho ulichokisema. Ulisema maneno yafuatayo ya kwamba ukisoma Suratul Radi, ukisoma Suratul Radi na sura fulani, basi mwanamke yoyote ambaye utakayemuita, hiyo sura ni Qur'anil Karim. Swali linakuja, hivyo ulivisoma wapi? Sijui wewe unakumbuka maneno yako hayo, ulivisoma wapi, kwenye kitabu gani? Kwa sababu sisi Waislamu au Uislamu unaongoza Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa watu inaonekana kwamba unajua Uislamu kidogo. Sasa je, hivyo vitu ulivisoma wapi?
Nilikuwa tu na njaa, nilikuwa sija nasamehe.
Naomba rudie kidogo, mtandao umekatakata kwangu. Unasema?
Salum.
Sijakusikia, mtandao ulikuwa unakatakata.
Nasema hiyo siku nilikuwa tu nina njaa, siku nikaa kichwa kinaniuma nikaropoka, nisamehe.
Asante sana, mashallah, mashallah. Basi jambo zuri, tunashukuru kwa kukili jambo hilo na inshallah.